Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wetu. Leo hii tumekutana na aliyewahi kuwa mke wa Chifu Godlove. Zingatia neno alikuwa mke wa Chief Godlove, ina maana kwa sasa sio mke wake, waliachana. Leo tutapigana stori, atatupa mkasa mzima pindi walipokutana yeye na Chief Godlove na ni sababu gani hasa iliyomfanya akaachana na Chief Godlove. Dada, mambo vipi?
Mambo poa, sijui wewe.
Sisi tuko poa kabisa, pole na majukumu.
Asante, nashukuru Mungu.
Umesema ulikuwa mke wa Chief Godlove
Mimi ndo nilikuwa mke wa Chief Godlove.
na kwa sasa mmeachana.
Kwa sasa hivi nimeachana naye kwa sababu yeye sasa hivi yupo na mapesa yake ya haramu na mimi vitu hivyo na mimi tofauti.
Yupo na pesa zake haramu na wewe vitu hivyo ni tofauti.
Ya, kwa sababu kipindi tunaanza mahusiano mimi na yeye alikuwa yani ni mtu wa kawaida. Alikuwa tu tunakula vitu vya kawaida na yeye alikuwa na pesa za kawaida, kwa sababu mimi nakutana naye alikuwa hana hela. Yaani tulikuwa ni watu wa kawaida kwa sababu mimi huwaga sipendi mwanaume ambao mwenye pesa. Yaani mwanaume akiwa na mwenye pesa nyingi, huwaga najua tu mbele nitanyanyasika. Kama nilivyokuwa na kweli Chief Godlove aliyopata tu pesa nikaona manyanyaso yameanza.
Umekutana na Chief Godlove lini?
Nimekutana naye kipindi hicho nasoma na kweli tumeanza tu mahusiano, nimemaliza shule nikaenda kumtambulisha kwa wazazi wangu. Then wazazi wangu wakamkubali kwa sababu alikuwa ni mvulana mtanashati, pia ni mpole, ni mkarimu. Kwa hiyo nimeenda kumtambulisha babangu akamkubalia, mamangu akamkubalia, tukwe tukafunga ndoa. Tukaenda kwetu na tunaanza mahusiano kweli. Chief Godlove alikuwa ana saruni, alikuwa ananyoa. Tukaendelea na kunyoa, akanyoa, akanyoa hivyo, tukaenda baadaye sasa babangu alivyoona sisi tuna maisha magumu kwa sababu tunahitaji watoto na pia yeye ni mwanaume, kipato chake kilikuwa kidogo zaidi. Babangu akampa mtaji ili mradi afungue biashara. Kwa mimi kwa haraka, kwa sababu babangu pia alikuwa ana pesa za kujitosheleza, nikamwambia hiyo pesa ulogewa ni bora ufungue library kwa sababu sisi tulikuwa sehemu za uswazi. Asilimia nyingi wa watu wa uswazi wanapenda mambo ya kuangalia movie, vichekesho hivyo. Kwa akafungua library, tukawa tunajiingizia pesa kupitia library na saruni pia.
Ina maana pesa ya mtaji Chief Godlove alipewa na baba mkwe ambaye ni baba yako,
Ya, aligiwa na babangu kwa sababu aliona maisha yetu yalivyokuwa. Kwa sababu mimi ni mtoto wa kipekee kwetu. Yaani mimi nipo peke yangu. Kwa hiyo babangu hawezi akaona mimi niteseke, mume wangu hana mtaji wakati ana pesa kidogo. Kwa hiyo babangu akauza baadhi ya vitu vyake akatugia sisi mtaji kidogo ili tujiendeleze kimaisha.
na mtaji huo huo aliopewa na baba yako ndo mtaji ambao umemfanya Chief Godlove kwa sasa awe tajiri, pesa nyingi ambazo tunaona analingisha mitandaoni.
Hapana. Hizo pesa zake yeye alizipata kwa sababu alikuwa na amemiliki mijoka na pesa za haramu. Ndio maana muona zile pesa ambazo anazoingia. Na kipindi hicho mimi nikaamua ngoja niachane naye kwa sababu hana msimamo ambao mimi nilikuwa nataka. Kwa sababu mimi nilikuwa nampenda Chief Godlove kipindi hicho, yeye yupo kawaida. Akipata hela kwenye saluni tunakula, tukikosa kwenye saluni tunaenda kwenye library pia tunakula. Kwa sababu kwa sasa hivi yeye anamiliki mipesa yake ya ajabu, kwa kweli mimi siwezi.
Nimekunukuu umesema Chief Godlove alikuwa na pesa za majoka na ndio sababu ambayo ilikufanya wewe ukaachana na Chief Godlove. Watazamaji wangependa kujua ni siku gani au ni kwa namna ipi uligundua kwamba Chief Godlove ana pesa za majoka, anamiliki majini?
Mimi nimeanza kugundua kwa sababu sisi tulikuwa tumepanga tu nyumba kawaida, chumba na sebule. Baada hapo tumekaa kama wiki mbili, naona mume wangu akienda akirudi anarudi na pesa nyingi. Mara ananiambia tuhame hapa, tukahamia kwenye nyumba kubwa kidogo ambao chumba sebule, yani vitu chumba sebule choo ndani. Nikashangaa kwa sababu nikiangalia library iko vile vile, nikiangalia saluni watu iko vile, haijaendelea vyovyote, lakini mume wangu akawa anapata hela kwa wingi. Nikamuuliza mume wangu, hizi pesa unatoa wapi? Au mimi nafanya kazi na rafiki yangu huko yuko nje analetea vitu nauza, sawa, kwa sababu mimi ni mke wake. Namwamini yeye mwanaume, mimi mwanamke, yeye ndo anatafuta, mimi niko ndani ananiletea nakula. Siku zinavyozidi kwenda mbele naona sasa hela zinazidi kuongezeka. Akaja kanunua nyumba ina kila kitu ndani, wiki anaita gari. Nashangaa hizi hela huyu baba anatoa wapi? Nikaenda kwao nikamwambia mama mkwe, mbona mume wangu mimi simuelewi, ana pesa nyingi sana. Yeye sasa akaitwa na wazazi wake kwao. Wakaenda wakamsema, hizi hela unapata wapi mwanangu? Si nimwambie mwenzio. Yeye akawa hawasikizi tena wazazi wake kwa sababu washapata pesa. Mtoto akiwa na pesa anakuwa na kiburi. Mimi kama mwanamke ni wanawake bwana, sisi wapekuzi sana.
Nikaanza sasa kumchunguza huyu kaka hela anapata wapi. Tukaenda hapa na hapa wiki nini. Sasa yeye alikuwa na majukumu baada ya kujua sasa akawa anafuga, kuna chumba ambacho yeye hataki mtu yote afungue yeye peke yake. Siku hiyo sasa yeye hayupo, mimi nikabidi nifanye nini? Nifungue kile chumba. Kweli nikakutana na mijoka mikubwa inatisha. Nikafunga, nikaanza kulia, nalia, nampigia simu zangu anipokelee. Alipokuja ananiuliza mbona unalia? Naambia mbona unafuga mijoka mikubwa kiasi hichi? Anasema huo utajiri unaouona napata kupitia hayo majoka hayo unayoyaona. Kwa hiyo unatakiwa uwe msiri na ulishe kila unachotaka kula. Kwa kila baada ya masaa 5 inabidi niwalishe chakula.
Kila baada ya masaa 5 inabidi uwalishe chakula wale nyoka.
Yeah, kwa mimi siwezi. Nikawa kwanza na kwa sababu mimi nilikuwa nampenda sana. Kwa mwanaume ukimpenda inabidi umvumilie anavyotaka. Sawa, nilikuwa nafanya hivyo namlisha. Sasa mwenzangu pesa zikazidi kuwa nyingi, yeye sasa akawa ananifanya mimi kama nini mfanya kazi. Nilisha hiyo mijoka yake, yeye sasa hela ikiwa mingi anaenda ana enjoy na marafiki zake, ajifanya anasaidia watu, lakini mimi nilikuwa pia napata nini manyanyaso kupitia yeye. Nilishe vile viumbe alivyovificha ndani, alafu yeye akipata pesa nyingi sana anaenda kutumia na marafiki zake, ajifanya yeye anasaidia watu, hana lolote, anatumia. Nikasema sasa kwa nini mimi najiua kupitia hiki? Nikabidi niwaambie wazazi wangu wasema wewe ndio mume wako, ukitaka rudi nyumbani, ukitaka kaa. Nikaa navumilia, lakini mwisho wa picha nikashindwa, siwezi kwa sababu ni mijoka mikubwa pia inatisha.
Kwa ina maana kitu kikubwa ambacho kilisababisha wewe ukaachana na Chief Godlove ni kwamba alipopata pesa akakusahau wewe na kukugeuza kuwa mfanyakazi wa kulisha majoka, na pesa alizozipata akaanza kufurahia maisha na pisikali uko nje na watoto wapya uko nje.
Ya, kwa sababu ukiangalia yani we mwenyewe utoweza. Baada ya masaa 5 tuende ukalishe viumbe ambavyo kitu kinachopumua ni mikubwa. Chumbani hapo imejaa zaidi ya 5, lakini chumba kimejaa. Yaani ukiwa umekaa sebuleni unasisimka, unawaza na hela tena mule na walisha. Sawa mwenzangu basi alithamini mimi, yeye anatoka anapata anachukua hizo hela zake aenda kutumia na watu nje. Mimi ananifanya kama msichana wa kazi, nihudumie viumbe vyake, nifanye usafi, bado nimfulie, bado pia enjoy na marafiki zake. Kwa mwanamke yote hatoweza jamani. Kwa mimi nimeamua tu niachane naye kupitia hicho.
Kazi ya kulisha majoka ya Chief Godlove ulifanya kwa muda gani?
Nimefanya kama miezi 5.
Kutokana na stori yako, ningependa kujua hapo awali kabla Chief Godlove ajawa na pesa hizo ambazo unasema ni pesa za majoka, alikuwa ni mwanaume wa aina gani?
Godlove bwana ni mtu mwenye upendo, pia mkarimu. Pia anapenda kumjali mtu. Yaani kipindi hicho tunakaa naye alikuwa hatuna kitu bali, lakini mimi nikisema mume wangu, mamangu ana hiki, babangu ana hiki, ananisaidia. Ndio maana babangu hakusita kumsaidia yeye, kwa sababu pia ni mtu mwenye upendo, ni mnyenyekevu, anawaheshimu watu. Kwa hiyo ndio wazazi wangu kimefanya cha kumpelekea ili mradi niolewe na yule mtu, kwa sababu alionyesha upendo hali ya juu. Yeah.
Kwa hiyo alibadilika pindi alipopata pesa ndipo akawa mtu mwingine.
Yeah, alipopata tu pesa za alamu ndo alipoanza kubadilika na kuwa mtu mbaya, na mimi pia nimeshindwa kustahimili kulisha majoka kila baada ya dakika 5 kulisha, kwa kweli sitoweza, siwezi.
Leo hii Chief Godlove akakutafuta, mkakaa chini na kuongea, akakushawishi kwamba amebadilika, amekuwa kijana mzuri, atafanya kile ambacho unataka wewe. Je, upo tayari kurudiana naye?
Kwa mimi jamani, hapana, siwezi kurudiana naye kwa sababu mimi angekuwa mwanaume watangia kama mara kwanza tulivyokuwepo, tunakula chakula ambacho tumekitafuta kwa jasho letu, sio kwa kutumia mijoka wala kutumia vitu vya haramu, ningerudiana naye. Kwa sasa hivi jinsi alivyo siwezi kurudiana naye. Na tangia alivyoachana na mimi hajawahi kupata mwanamke kukaa naye.
Siku za hivi karibuni tumeona maandiko mitandaoni yakiendelea kusambaa, ambapo maandiko hayo aliandika Chief Godlove akimjibu shabiki yake. Shabiki alimuuliza kwa nini usafiri kwenda Dubai kama matajiri wengine, ambapo Chief Godlove alisema hawezi kuondoka nje ya Tanzania, majoka yake atayalisha nani? Na wewe umesema wewe ndio ulikuwa unalisha majoka yake, na maana toka ameondoka hajapata mtu mwingine wa kuyalisha majoka yake. Je, kipindi upo naye alikuwa ni mtu wa kusafiri viwanja kwenda nje ya nchi?
Kipindi nipo naye, kwa sababu mimi ndio nilikuwa amenipa majukumu yote. Kwa Kwa nilikuwa anasafiri lakini akae muda. Ataenda labda baada ya siku 2 atarudi, mradi aje kuangalia majoka yake yanavyoendelea. Kwa sasa hivi kweli hatuweza kusafiri kwenda Dubai wala nchi yoyote kwa sababu majoka yake ataacha na nani? Na mtu baki huwezi ukayalisha kwa sababu yanatisha na pia ni makubwa.
Watazamaji wangependa kujua chakula hicho ambacho ulikuwa ukiwalisha majoka wale ni chakula cha aina gani? Ni chakula gani? Sisi binadamu tunakula wali, tunakula ugali, nyama ya ng'ombe. Je, hayo majoka yalikuwa ya kila chakula gani?
Nyoka kama nyoka, nyoka anapenda madamu, aina za manyama, na kwa sababu ile ni kama aina ni kama misukule inavuta hela. Hata unga pia ukiwekewa anakula. Ni unga, manyama na madamu pia.
Ulikuwa ukiwalisha damu. Ni damu zipi ambazo ulikuwa ukiwalisha nyoka hao?
Yeye mwenyewe anajua anapozipata wapi. Akija anakuja tu na mandoo yamejaa madamu na manyama na maunga analetaga mwenyewe kwenye mandoo, kwa hiyo ananiambia wekee hiki na hiki na hiki. Unawekea. Ukimaliza unamwambia mume wangu ameisha, analeta. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo anajua anapoyapata.
Chakula chote cha majoka yeye ndo alikuwa akikileta, alikuwa akileta damu na manyama.
Yeye ndo anajua alipoyaleta, ndo maana mimi amenishinda. Mimi mwenyewe tu damu zangu naziogopa. Kwa ndo amenishinda hayo.
Asante sana.